Mheshimiwa Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, nataka nijue kwamba kwenye vijiji vyetu kuna watu ambao walipaswa kuwa na sifa kupata huduma ya TASAF, na viongozi wengi wa vitongoji na vijiji wameweka watu ambao hawana sifa. Nini mpango wa serikali kufanya auditing ya kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanapaswa kuingia kwenye mfumo wanaingizwa na wale ambao hawapaswi kupata hiyo huduma watolewe katika huduma hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika swali liloulizwa na Mheshimiwa Sekiboko, naomba kurudia tena mbele yako na kulieleza bunge lako na Watanzania kwa jumla. Mfumo wa utambuzi wa wanufaika wa TASAF ni mfumo shirikishi ambao unaanzia kwenye ngazi za vijiji vyetu. Kwa hiyo ninachotegemea toka kwa wananchi ambao watashiriki mkutano wa utambuzi ni kuweza kuwatambua watu wote wanaotakiwa kushiriki katika mkutano huo. Lakini nataka nitoe taarifa ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumewahi kufanya ziara katika baadhi ya wilaya. Tumekwenda pale Mheshimiwa Spika, tumekutana na kituko cha mwaka. Watu wanakataa watu walioingizwa katika mfumo wa TASAF. Ndiyo haya ambayo Mheshimiwa Waitara anayasema. Nataka nirudie tena, mfumo huu ni mfumo shirikishi, na nitoe wito kwa wananchi wote katika maeneo yote, mnapoitwa katika mikutano ya TASAF, hebu jaribuni kushiriki ili kuondoa ubabaishaji wa baadhi ya watu ambao wanachomeka ndugu zao na watu wasio na sifa katika mfumo huu na kudhulumu wale watu wenye sifa wanaostahili kuingia katika mfumo wa TASAF.
Mheshimiwa Charles Kajege.